Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niweke kumbukumbu sawa kwamba hatujarudi tulikokuwa. Hii naomba isikike vizuri sana. Tulitoka uchumi wa chini tukaenda uchumi wa kati, tukaenda uchumi wa kati wa chini. Hatujawahi kurudi uchumi wa chini. Nchi yetu bado iko middle income. Tunachokiongelea ni ukuaji peke yake. Yaani hizi terminology za kiuchumi ni vizuri sana kuzisogelea kwa utaratibu. Kuna tofauti sana kati ya level of income ya nchi na growth rate. Kwa sasa hivi ambacho kimeathiriwa na COVID pamoja na vitu vingine vyote ni growth rate tu, na yenyewe ni trend zinazobadilika kama mfumuko unavyobadilika. Kwa hiyo kilichobadilika, tulishafika 7% tukashuka mpaka 4% ya ukuaji wa uchumi, ile ya annual growth rate zile. Na tangia tushuke mpaka 4%, sasa hivi tumeshapanda kutoka hiyo 4% tumeshaenda 4.9%, na takwimu hizi zinazokamilika hizi za 2021 likely ukichukua quarters ambazo zimeshajumlishwa, ukijumlisha wastani unaenda kwenye 5, na 20 na 22 wastani unaotarajiwa ni 5.2.
Kuhusu taratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa maana hiyo hata wenzetu wa Benki ya Dunia juzi walisema huenda tukaenda hata 5.5.
Kuhusu taratibu.
Rate ambazo na hivi ambavyo tunategemea kuwekeza pakubwa sana kwenye bajeti inayokuja kwenye sekta za uzalishaji, tunategemea tutaenda kwenye hiyo 7.
Taratibu. Kuhusu taratibu.
Kwa hiyo hatuongelei level of income, tunaongelea growth.
Umeeleweka. Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Shigongo, naomba umalizie.
Taratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni kwanza mwaminifu mbunge wa Chama cha Mapinduzi, sio vizuri sana kubishana na waziri wangu wa fedha, lakini document hapa inanionyesha hivi: qualification for a country to become middle income is per capita income of 1033 US dollars to 4045 US dollars. Yani qualification ya nchi yoyote kuwa uchumi wa kati ni pato lake la mtu mmoja mmoja per capita kufikia dola 1036. Sisi tulifikia dola 1080 tukaqualify kuwa uchumi wa kati. Lakini hivi sasa rekodi zilizoko hapa zinaonyesha uchumi wetu sisi sasa hivi pato la mtu mmoja per capita imefika 976. Ndio maana nasema tumerudi kwa sababu per capita income imeshuka. Nchi hii, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, imepiga hatua kubwa sana. Kazi kubwa sana imefanyika. Tulikotoka na tulipo hapa tulipo ni pazuri sana, lakini hoja yangu ilikuwa ni kwamba kurudi nyuma kwetu hapa sisi sio sababu. Kazi yetu ni kuwaomba wabunge na Watanzania tufanye kazi kwa juhudi kubwa, turudi tulipokuwa. Sasa litawezekanaje hili? Hili linawezekana kwa kilimo, na kilimo tuanzie sokoni kwanza, tutafute soko ndio tuambie wakulima walime nini, na hiyo kazi ni ya TanTrade. TanTrade wawezeshwe wapate fedha, watafute masoko, afu wakulima waambiwe walime nini. Wakulima wangu wa Buchosa walima maparachichi, waliambiwa walima maparachichi, hivi sasa yanawaozea. Sasa watu wanalima miwa inawaozea. TanTrade wapewe pesa. TanTrade wako ICU, tuwatoe ICU kwa kuwapa pesa na kuhakikishia, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuhakikishia na kumbukumbu zikae sawa sawa, kama tukiwa empower watafuta masoko wetu na wananchi wetu wakalima, uchumi wa nchi hii utakuwa, pato la taifa itaongezeka na Watanzania watakuwa na pesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo ninasema Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuona nagusa kengele bila shaka nitaka kunisimamisha. Asante, naomba kuunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.